Siku 12 tu baada ya wanafunzi hao zaidi ya 900,000 kufanya mtihani wa KCPE mwaka huu na kupata matokeo yao.
Let me ask the directors from the headquarters, please.
Wizara ya Elimu sasa imekamilisha shughuli ya kuchagua wanafunzi watakaojiunga na shule mbalimbali za upili humu nchini, huku wakitakiwa kuripoti shuleni Januari mwaka ujao.
We want our children in Form 1 to start school on 9th of January across the board, both public and private. And private schools should not try to play games and say they have their own. They don't have their own calendar. And we will give a shorter window, 9th to 12th, of reporting.
Hata hivyo, katika mtindo mpya utakaotekelezwa na Wizara ya Elimu, baadhi ya wanafunzi watakaojiunga na shule za upili za kitaifa hawatakuwa wakiishi kwenye mabweni, kwani hakuna miundo msingi ya kuwezesha wanafunzi wote kuishi shuleni. Wanafunzi waliopata alama 400 na zaidi kutoka shule za umma na za kibinafsi wakinufaika.
About 19 schools in Nairobi, some of them national schools in Nairobi, are going to have day classes. We've had a meeting with you. We'll have day streams. We've worked on even regulations on how those day streams will be managed. We want to experiment this. We don't fear change. We try change because we constrain ourselves, and then in the process we lose out on benefits that we would have.
Watahiniwa walioongoza katika maeneo bunge yao licha ya kutofikisha alama 400 pia watapata nafasi ya kujiunga na shule za upili za kitaifa, ikizingatiwa kuwa shule hizo zina nafasi 24,000.
The ministry ensures equity in placement in national schools by applying sub-county quotas based on candidature strength and affirmative action where a sub-county candidature is too low to attract a quota, we still find a way of putting our kids in national schools. So I can tell you, and I can tell the country without fear or favor, that there isn't a sub-county in this country that does not have a child in a national school.
Goldalyn Kakuya, mwanafunzi bora katika mtihani wa mwaka huu aliyejizolea alama 455, akipata nafasi ya kujiunga na shule ya upili ya Kenya High, huku watahiniwa waliofanya mtihani mwaka jana na kutojiunga na shule za upili wakitarajiwa kujiunga mwaka ujao baada ya serikali kutangaza masomo ya bure ya sekondari na pia kutokana na nafasi zaidi zilizopo kwa sasa. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.